Nimefurahi sana. Mimi nilijua ni kitu kidogo kwa sababu behind the scenes nilikuwa nafanya, so sioni kwamba hii ni kitu kipya kwangu. Unajua, nilikuwa nashika hii nafasi directly or indirectly in one way. So tangu mwaka 2016 mwezi wa 12 till now nilikuwa nasimamia vitu vya Simba on behalf of Mohamed kwenye tender, kwenye kukubaliana na tender process, kusign structure of the board, documents zote, kila kitu anaposema, anapoongelea ilikuwa mimi. But mimi watu wengi wanajua natumia msemo I like to operate in darkness. Napenda kuwa nyuma kwa sababu mimi sio mtu wa front. Mimi nataka kazi zangu zi speak for themselves. So watu wakiniuliza, "Barbara, kwenye Simba unajua nini?" Mimi nawaambia, unajua, tangu hii process imeanza nilikuwa nasimamia from the background, structure ilikuwaje, how do we do it, hata ile tender document nani kaandika? Mimi pamoja na watu wengine. What is Barbara going to bring kwenye Simba? What is Barbara going to bring hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla anapokuwa CEO wa Simba Sports Club? Three things. Ya kwanza, revenue. Mpira haiwezi kuendeshwa bila hela. Tunaona mfumo wa Manchester United, tunaona Arsenal, Bayern Munich, FC Barcelona. Hauwezi kuendesha mpira bila pesa. So kazi yangu, unajua Chief Executive Officer kazi yake kwa ukweli ni Chief Revenue Officer, kutafuta pesa. Ya pili, ku create cost efficiencies. Bila ku create efficiencies kwenye matumizi ya hela hawezi kufanikiwa, kwa sababu leo hii mtu akinunua kwa mfano bana milioni 1, alafu unajua kwamba kuna duka fulani unaweza kununua 400,000. Why? Lazima uwe na structured process. Hata kwenye public procurement ya serikali lazima uwe na efficiencies. Ndo kazi yangu ya pili. Alafu ya tatu, the most important after revenue, ni kujenga brand ya Simba nje ya Tanzania. Unajua kama mtu hakujui, hajakusoma, ni yeye mwenyewe. Alafu cha msingi nimejifunza kama mtu anakusema vibaya, more ni reflection ya fikra zake mwenyewe, labda na insecurity zake. Alafu pia kwenye uongozi, kama uwe Mother Teresa au uwe Ban Ki-moon au Donald Trump, watu watakusema vizuri na vibaya. Unapokuwa maarufu ndo hivyo hivyo, unapofanya vizuri, hata ukiwa unatoa sadaka sijui dola milioni 1, watu watakusema vizuri na vibaya. So mimi nimejifunza sana kutoka Mohamed kwamba no matter what you do, watu watakusema. Wewe jifunze kuziba masikio uende mbele.